Ngoja ngoja huumiza matumbo, ndiyo methali inayoonekana kutumika na wenyeji wa kaunti ya Taita Taveta, ambao sasa wamesema hawatovumilia tena barabara mbovu ya Voi kuelekea Mwatate na Mwatate kuelekea Wundanyi, barabara wanazosema zimetelekezwa tangu zilipoundwa miaka ya 70.
Matatizo yale ambayo yametokea kama ni ujenzi wa barabara yatatuliwe kwa ile njia ambayo inafaa. Kuna ule mtu ambaye anastahili kushughulikia hiyo swala la barabara. Lakini sasa ukiangalia barabara kama hii ni barabara kuu ambayo inaunganisha tuseme East and Central Africa, alafu sasa ifungwe, imeathiri hata sio nchi ya Kenya peke yake, uchumi wa nchi nyingi.
Kwa siku mbili mfululizo walipiga kambi hapa Voi na kuapa kwamba sharti wapewe tamko lenye uhakika kwamba barabara hiyo ambayo imepuuzwa kwa miaka mingi itashughulikiwa. Na sasa wanamtaka waziri wa barabara Franklin Bett aeleze mpango wa serikali kuhusu ukarabati wa barabara hiyo, kwani hata juhudi za mkuu wa mkoa wa Pwani Ernest Munyi kuwataka hapo jana kuwa na subira hazikufua dafu. Lakini katika mahojiano na mkurugenzi wa halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu za humu nchini, mhandisi Meshack Kidenda, wenyeji hao walihakikishiwa kwamba tayari ukarabati wa barabara hiyo umepangwa kuanza wiki hii.
Kwa budget ya mwaka huu tuko na shilingi 800 milioni kwa kurekebisha hiyo barabara, lakini pia tuko na milioni 20 ya kazi ambayo tunaita routine maintenance. Maintenance ambayo tuna 20 million, hiyo itaanza wiki hii inakuja, hiyo kazi itaanza. Hii ya kurekebisha reconstruction, the timeline ya tender ni vile nimesema, natarajia ikifika 1st March tutakuwa na contractor kwa barabara.
Hali hiyo ililemaza usafiri katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa na hata wasafiri kukesha mahala hapo usiku wa kuamkia leo.
Nilipofika Voi nikakutana na jamu, nikalala njiani mpaka saa hizi saa 5 ndo naingia Voi.
Sasa tumekaa hapa mpaka saa hizi karibu saa 3 tuko hapa. Tunashukuru kwa GSU ambao wamekuja kusaidia kufungua hii jam, lakini hiyo sio njia ya kutatua shida wakati mambo kama haya.
Wale walikuwa wanatoka Mombasa kwenda Nairobi hawahusiki na barabara ya kwenda Wundanyi, so kuwafungia hapo ilikuwa jambo mbaya.
Usafiri hata hivyo ukarejea taratibu jioni ya leo baada ya ripoti kuwafikia kwamba naibu waziri wa barabara alipangiwa kuwatembelea kwa niaba ya waziri Franklin Bett. Halmashauri ya barabara tayari imeshatangaza zabuni ya kuiunda barabara hiyo.
It's flowing now.
Hayo ni kwa mujibu wa mhandisi Meshack Kidenda.
It's flowing both directions.
Frank Otieno, KTN Leo.